Niko jijini Mwanza katika barabara inayoelekea airport na niko katika mtaa wa Nyamanoro katika nyumba ambayo ni nyumbani kwa Mama Yasiri. Mama Yasiri amejaribisha kupanda zao la parachichi na unaweza ukaona aina ya parachichi iliyoko hapa nyumbani kwake, na huu mti ameniambia una umri wa miaka 6 tangu alipoupanda, na ukitizama unaweza ukaona una matunda mengi tu mazuri, na huu mti anasema haupi matunzo yoyote, na unaweza ukauona ukaona kabisa kwamba haukuwa grafted, umezaa wenyewe na umekuwa hivi mpaka hapo ulipofikia. Lakini mbegu hii ambayo ni ya asili inaweza ikawa grafted na ukapata mazao ambayo yanatakiwa na soko. Ameniambia kwamba matunda yaliyoko hapa huwa anayauza kwa shilingi 500 kwa tunda moja. Kwa hiyo unaweza ukaona huu mti si ajabu unaweza ukampatia kilo kuanzia 30 mpaka 50 kwa mwaka, na ni mti mmoja tu ulioko hapa. Ila huu ni ushahidi kwamba zao la parachichi linaweza likastawi katika mkoa huu wa Mwanza na katika mikoa ya kanda ya Ziwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hebu tuangalie uwezekano wa kuendeleza hili zao kama ilivyo katika mikoa mingine, ili tuweze kupata hizi fedha, manake mpaka sasa hivi Tanzania hatutoshelezi hata 15% ya masoko ambayo tayari yameshafunguliwa na serikali na jitihada ambazo zinafanywa na COPRA na TAHA katika kutafuta masoko mengi na makubwa, wakati ambapo mazao kama haya yanaweza yakastawi kwa wingi katika maeneo mengi nchini, yakasaidia kwenye kupunguza umaskini na kuingiza fedha za kigeni, lakini vile vile kuwapatia wananchi wetu fedha za kubadilisha maisha yao. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni Geoffrey Kirenga nikiwa katika mkoa huu wa kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza, kama sehemu ya juhudi za kuangalia nini tufanye ili kuweza kuleta kazi ambazo zimefanywa na AGCOT katika eneo la SAGCOT katika kanda hii ambayo ni Central Zone. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Mama Yasiri au jina maarufu Rehema Mdengeleko. Niko hapa Nyamanoro Kaskazini, kata ya Ibungilo. Mimi ni mama ambaye napenda miti ya matunda kufuatana na eneo langu dogo, lakini kwa hapa karibu nimeweza kupanda katika eneo langu la nyumba yangu, nimeweza kupanda mti wa mlimao ambao ndio huu hapa unaonipatia matunda ya limao. Japo matunda haya siuzi, lakini natumia pamoja na majirani zangu walionizunguka wa karibu kwenye kupata majani ya mlimao, kwenye kupata tunda za limao kwa ajili ya kukua kiungo mbalimbali katika vyakula. Pili, na mparachichi hapo unaouona. Huu mparachichi nilikwenda soko la Kilumba nikabahatisha kununua parachichi, ila nilipenda mbegu yake ilikuwa nzuri. Ile mbegu nikaja nikaiotesha, katika kuota ikatoa mche. Ule mche nikapata eneo la kuupanda ambalo ni pembeni ya nyumba yangu, nikapanda ule mti na kweli unanitolea matunda. Lakini mti ulivyoanza kukua walitokeza watoto wakaukata. Kiupande mmoja nililaumu kwa nini watu wameukata mti wangu, ila ukachanua. Baada ya kwenda juu ukatanuka. Lakini leo nimekutana na mtaalamu wa kilimo amenieleza kwamba huu mti jinsi ulivyokatwa umesaidia kwa aina moja ama nyingine kuweza kuchanua na kuweza kutoa matunda mengi zaidi. Napata matunda mimi kula mie, jirani zangu, na bado wakati mwingine naweza nikavuna, na napokuwa navuna wakati mwingine naweza nikavuna kiloba. Kiloba, katika kile kiloba nauza tunda moja shilingi 500. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya siku 3-4 nikapata 5,000, 10,000 kufuatana na jinsi tunda lilivyo iva vizuri.
Asante. Je, umeshasikia kuhusu biashara ya parachichi katika maeneo mengine hapa nchini?
Huwa naona tu kwenye mitandao ya kijamii lakini sijafuatilia vizuri, ila leo nimekutana na mtaalamu wa kilimo ameweza kunielewesha jinsi faida za tunda la parachichi, faida zake kuanzia kwenye kipato na matumizi ya kibinadamu. Kwa kweli leo nimeelewa.
Na unasema nini sasa hivi? Utaamua kufanya nini kama una shamba sehemu nyingine yoyote hapa?
Kwa kweli nataka kuwashauri ndugu zangu wengi tuwekeze upande wa kilimo, hasa kilimo cha maparachichi, kwa sababu nimeona baadhi ya klipu faida za parachichi na pesa mtu anayopata kwa kweli imeniingia. Natamani hata mimi nikitoka hapa mjini niende nikaanzishe huko.
Asante sana mama. Hongera sana kwa kazi uliyofanya hapa nchini na hapa mjini Mwanza umekuwa mfano kwa wengine. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.